Unajua baada ya baby shower ya Tanasha Donna kuisha, basi kumekuwa na story nyingi sana kupitia mtandao wa Instagram. Kila ukipita basi utakutana na story ambayo inamhusisha bimdada Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na ile issue ambayo jana imetokea. Unajua Diamond Platnumz kitu chake basi huwa kinakuwaga kikubwa sana, tofauti na watu wengine ambavyo wakifanya. Ukiachana na hilo sasa, story ambayo nakusogezea leo ni kuhusiana na mpenzi wa Diamond Platnumz Tanasha pamoja na mkwe wake, namaanisha Mama Dangote. Unajua Mama Dangote ni mtu ambaye ana furaha kubwa sana kuona mwanaye akifanya vitu vikubwa sana ambavyo vinapendeza pia. Ukiachana na hilo tu basi, Mama Dangote ameeleza vitu vingi tu kuhusiana na mpenzi wake Diamond Platnumz Tanasha kwamba anamkubali kinoma noma na katika watu ambao akuwaza kukutana nao ama akuwaza kuwa atakutana na mtu ambaye anashibana kinoma noma. Ukiachana na hilo tu basi, kupitia mtandao wa Instagram kumepostiwa picha ambazo zikimuonyesha Mama Dangote akiwa na mkwe wake Tanasha Donna. Sasa watu wanasema kwamba Mama Dangote ana upendeleo, mbona kwa Zari the Boss Lady ya kufanya hivi ambavyo anafanya? Unajua Mama Dangote amekuwa ni mtu wa kuposti sana picha za Tanasha Donna na kuandika mambo mengi tu. Hii inapelekea watu wajiulize kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna, au kwa sababu mwanaye Diamond Platnumz ameonekana kumpenda sana bimdada Tanasha. Mimi nadhani sio sababu ambayo inamfanya Mama Dangote kumpenda sana bimdada Tanasha. Na hisi tu kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na mpenzi wa Diamond Platnumz Tanasha Donna. Watu tuambia kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, au ndo ukwe tu umezidi na vitu kama hizo. Ukiachana na hilo tu basi, kupitia akaunti ya Uncle Shante ambaye ni mpenzi ama mume wa Mama Dangote amposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz alikuwa ameshika mkoba wa mpenzi wake Tanasha kama unavyoona kwenye picha hapo, na kaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: ukiona mwanaume kabeba pochi ya mpenzi wake kama hivyo, ujue mwanamke huyo kapendwa sana. Bwana, huu ndo ujumbe ambao ameandika mume wa Mama Dangote, yani namaanisha babake Diamond Platnumz kwa sasa. Watu kwa upande wako, hivi unahisi kwamba kubeba pochi ya mpenzi wako ama mke wako inakuwa ni ujue kwamba umempenda sana ama inakuwaje? Sasa kama kubeba pochi ya mpenzi wako ni kwamba kumuonyesha kwamba unampenda sana, mbona tuoni yeye akibeba pochi ya mpenzi wake, yani namaanisha Mama Dangote? Unajua mambo haya, unajua kumekuwa na story nyingi sana, watu wanajiuliza Diamond Platnumz kwa Tanasha anapata kitu gani ambacho kinamfanya anakuwa anamposti sana na kuandika maneno ambayo hata mimi nakuwa sielewi. Utaambia kwenye comment, je, unahisi kitu gani ambacho Diamond Platnumz anapewa hadi anafikia hatua ya kuandika vitu vikubwa sana na kumwahidi vitu vikubwa kwamba atamuoa na vitu kama hivi? Pia kama utakuwa makini sana ukiangalia picha ambazo anaposti ama anapiga Mama Dangote pamoja na Tanasha, basi utagundua kwamba pozi ambalo huwa wanaweka basi la furaha sana, kuonekana ni watu ambao wanashibana na vitu kama hizo. Ukiachana na hilo, pia watu wanasema kwamba Mama Dangote anaonyesha upendo mkubwa sana kwa Tanasha kwa sababu ya kumkomesha Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ameonekana ni mtu ambaye huwa anafuatilia sana vitu vya Tanasha Donna ama Diamond Platnumz. Maana kila siku anaposti vitu ambavyo vinahusishwa sana ama vinahusiana na taja Diamond Platnumz ama kumhusisha mpenzi wa Diamond Platnumz Tanasha. Bwana, hizo ndo story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hebu acha comment yako hapo chini kwenye comment section kutuambia ni nini ambacho wewe unawaza kuhusiana na kitu kama hichi. Ukiachana na hilo tu basi, kwa upande wa Diamond Platnumz bwana amekuwa ni mtu wa furaha pia, vitu vingine vinaendelea. Bwana, mimi nikukumbushe tu gusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zitakuwa zimewekwa hapa hapa Shingo TV, kwa sababu mimi huwa nakusanua kitu chochote ambacho kitakuwa kimetokea kwa muda.